Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. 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 Hey. Nikiitwa hukumu, moyoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Ubarikiwe sana.
Haleluya. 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 Wanampenda Yesu. Funika macho yako, nitakwenda kuomba. Baba Mungu uishie milele, Mungu mfalme mkuu, mwenye nguvu na mwenye uweza, unaitisha kama nini Bwana. Matendo yako ni makuu mno, hakuna namna tunaweza kukufananisha na hakuna chochote ambacho tunaweza tukakilinganisha na wewe. Resia mahashaitayo soi the saint okeitayo asile makatoria saya resia koti maikataya masa katara bakuria rima sheki makatara mando robosia shekemeketa rasata bokoteria ria seki makatara mando robosia na rabasaya Jehova ria kesina makoria masaka. Ni jioni nyingine tena Bwana ambayo Mungu rika na makaseketera bosaya tumesimama tena kwenye ardhi hii mako seketara basaya rima kosekitai makatara mando robosia mekosi limakatara mande koselikaya makasekete rima kosekitara mando risaya. Shauku yetu Bwana ni kukusikia Mungu ukiwa unazungumza nasi. Shauku yetu Bwana ni kukusikia Mungu. Shauku Bwana ni kukutana na wewe katika jioni ya leo. Shauku yetu Bwana, mesika makataya rikosiki makatarabo seki makataramanderebo rimako sekitaramanderebo. Shauku yetu Bwana rimako sekitaramandorobo ni kukutana na wewe mesika taramandorobosaya katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kimya masikataya mesikatarabosianda katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka zote za giza masikorimakataya sekimakotoriabo rimakoteri masaya, tunanyamazisha kimya falme na mamlaka zote rikosekitarabosaya zinazoweza kuzuilia watu wako Mungu wasikutane na wewe, wasikutane na miujiza yao. Rikoseki makataya, tunanyamazisha kimya katika jina la Yesu. Iwe ni uchawi, iwe ni uganga, mesikarabo, iwe ni mizimu, rimakoseilaya, imakoteli makaya, imakoteli masaya, iwe ni miungu ya dunia hii, mesikataya, mantekerebosaya, makoseketeria ibosaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo majini, makata sobiane, vinyamkera vibwengo, maimuna reseketeriabo, chochote ambacho kinaweza kuzuilia resaka makataya maseketeriabo mantakataya rikoseketeriabo. Ni shauku yetu Bwana kukusikia Mungu, ni shauku yetu Bwana kuona uweza ikopa ikataya katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya.
Amen.
Asante praise. Tawahitaji baada ya muda. Ninampenda sana huyu Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Ninampenda sana huyu Yesu.
Amen.
Unajua Yesu ni wa pekee sana.
Yes.
Cha kwanza, neno linasema ametupenda tangu tukiwa ni wachafu, yaani tukiwa wenye dhambi, lakini yeye ametupenda kutokea kwenye hizo hali. Amen.
Amen.
Hakuwahi kutukataa. Yeye wakati wote hutupenda, haijalishi tuko katika hali gani na haijalishi tuko katika mazingira gani, lakini yeye hutupenda vile tulivyo. Hiyo ni sifa yake ya pekee ambayo hapana mtu mwingine yeyote duniani mwenye hiyo sifa ya kumpenda mwanadamu kama alivyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wengine wote wanaweza wakawa na vigezo kwamba ukiwa na kigezo kama hiki ndipo ambapo anaweza akakupenda, lakini sio Yesu.
Amen.
Yeye ni Bwana ambaye anatupenda jinsi tulivyo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes.
Ni jioni nyingine tena ambayo tunamshukuru Mungu kutokea kwenye viwanja hivi. Tunamwamini Mungu kwamba yako mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kutenda kama ambavyo ametenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ametenda na anatenda tena na atatenda tena. Haleluya.
Amen.
Amen. Kabla sijaendelea, wacha nimkaribishe Mary njoo. Amen. Shangilia Bwana Yesu wakati anakuja madhabahuni pa Bwana.
Amina.
Shangilia tena. Hujaelewa, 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 hujaelewa. Hizo sio sauti za washindi, hizo sio sauti za washindi. Sio sauti za washindi, sio sauti za washindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu Bwana. Unajua Yesu yeye ndio maana nimekuambia, yaani yeye huwa anatupenda jinsi tulivyo.
Yes.
Amen. Kwa wale ambao mlikuwepo juzi, wangapi mlikuwepo kwenye mkutano ile siku ya juzi?
Yes.
Amen. Wangapi wanakumbuka nini kilitokea kwa kaka hapa? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Haleluya.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Hivyo alivyo yeye ni ushuhuda. Ndio maana unamuona leo ana furaha, anatabasamu, anacheza, yani anaruka, anamfurahia Yesu kwa sababu ametenda kitu cha ajabu sana kwenye maisha yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wale ambao mnasema kwamba kwa Yesu hayawezekani, kwa Yesu yanawezekana.
Amen.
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 Wale mnaokumbuka huyu kijana aliokotwa wapi? Wapi?
Kule.
Kule kwenye yale mapori kule, kwenye ile miti kule. Kule ndiko ambako aliokotwa akiwa hajielewi na hawezi chochote, anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe havielewi. Baada ya kufunguliwa anaanza kuuliza, hivi nilikuwaje? Amna nataka video ambako mmekachukua angalau na mimi nione, kwani nilikuwaje? Mbona sikuwa mimi na nimefikaje huku Kikuyu? Hakuwa anaelewa chochote. Lakini kwa sababu ya huyu Yesu, leo utaisikia sauti yake. Amen.
Amen.
Naomba utupe ushuhuda. Hebu waambie watu ni kitu gani ambacho kimekutokea. Umefikaje hapa Dodoma na imekuwaje mpaka yani ukajikuta ujielewi, umepoteza direction, yani iko kwa namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninayeongea hapa mbele yenu mimi ni kijana
Amen.
ambao kwamba umri wangu huu shetani anataka kunitumia, kwa sababu kila unapokwenda ukimkuta mlevi ni kijana, ukimkuta mzinzi kijana, ukimkuta anacheza disco kijana, huwezi ukamkuta mzee anacheza disco. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa miujiza ambayo amenitendea Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nashukuru sana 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 tena sana.
Amen. Amen.
Mimi ni Muislamu mzaliwa wa Tanga Handeni, lakini nimeenda msikitini sana, nimeswali sana swala tano na kufunga, lakini sijaona matokeo kama aliyonitendea Yesu.
Amen. Hallelujah. Yes. Ha.
Kwa sababu nasema hivi kwamba kwenye ulimwengu mwingine ama nisingekuwa mimi na wala historia yangu nisingejua kwamba imeishia wapi, kwa sababu nilishapoteza fahamu zangu na sikujua kwamba mimi ni nani, na ninakotembea sikujua natembea kwa malengo gani. Kwa hiyo nadhani kwa hatua ingefuata, kwa jinsi nilivyoona, nisingeona ajabu kwamba ningetembea uchi, ingekuwa kawaida. Lakini kwa mambo amenitendea Yesu, nasema asante.
Hebu tuambie ilikuwa kuwaje? Ulitokea wapi mpaka ukafika hapa?
Nimetokea Tanga.
Alafu
Nia na mazumuni nilikuwa nataka kwenda kwa mganga.
kwa mganga wa kienyeji.
Ndio. Kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kujikinga, lakini nikasahau kwamba yupo kinga ambaye anaweza wa kumzidi binadamu, na yeye ni Yesu.
Wow. Hallelujah.
Kwa hiyo nilipotoka huko moja kwa moja nilishuka stendi ya Iringa, magari ya kutoka Mtera. Nilipofika pale, kutokana na matatizo niliyokuwa nayo hapo awali, ndoto za ajabu ajabu, nikilala usiku naota kuna watu wanalazimisha kuingia kwenye jeneza. Sometimes naota kabisa ngoma zinapigwa kwenye kitanda ninacholala, nikiamka ngoma nachungulia chini sizioni. Nikilala sometimes ikifika muda huaga macho yangu sioni kabisa, sioni kabisa, lakini toka nimeombewa sioni ndoto za ajabu na wala sioni matatizo ya macho.
Wow.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Namshukuru mwanaye wa pekee Yesu Kristo.
Amen.
Na naahidi kwamba ipo siku moja nitamuimbia Bwana.
Amen. Hallelujah.
Ndiyo, nitamuimbia Bwana na nitacheza kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Bwana, nahitaji nyimbo, nahitaji biti la kusifu kidogo nimuimbie Bwana.
Piga.
Angalau kidogo nifarijike na kila mtu ajue kwamba Yesu amenitendea na miujiza nimeiona, kwamba siigizi, ila anasema ukweli wa moyo wangu.
Yes. Hallelujah.
Kweli nimeamini yupo Mungu aliye hai, yupo Yesu aliye hai anatenda. Yeah. Tusimame wote kwa pamoja kwa heshima ya Bwana Yesu Kristo. Kama tunampenda Yesu, basi tusimame kwa pamoja. Haleluya. Kwa nini uteseke, uhangaike? Kwa nini uteseke, uhangaike? Kwa nini uteseke dada, uhangaike? Kwa nini uteseke mama, uhangaike? Kwa Yesu kuna raha, tena furaha. Kwa Yesu kuna raha, tena furaha. Aha, na huyu Yesu, Yesu wa ajabu. Twende na huyu Mungu, Mungu wa miujiza. Sema na huyu Yesu, Yesu wa ajabu. Na huyu Mungu, Mungu wa miujiza. Sende, kwa nini uteseke mama, uteseke dada? Kwa nini uteseke mama, uteseke? Nilikuwa fukara mimi, sina mali, nilikuwa fukara, sina mali, nikaenda kwa waganga kutafuta mali, nikaenda kwa waganga kutafuta mali. Jamaa, twende tena na huyu Mungu, Mungu wa maajabu, na huyu Yesu, Yesu wa miujiza, na huyu Mungu, Mungu wa ajabu, na huyu Yesu, Yesu wa miujiza. Apiga makofi, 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 wepiga makofi, makofi kwa Yesu. Apiga makofi, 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 piga makofi, makofi kwa Yesu. Haleluya, nasema haleluya, haleluya. Amen. Asanteni sana. Asanteni kidogo.
Hallelujah.
Asanteni sana.
Hizo sio sauti za washindi. Haleluya. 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 Yesu anatenda. Haleluya. Yesu anafanya. Haleluya. Amen. Alimpenda wakati akiwa ni kichaa. Amen. Alikuwa amesharundikiwa tayari mapepo ya kichaa, haelewi anaenda wapi, yuko wapi, lakini Yesu amemfungua, Yesu amemrejesha. Kama alivyofanya kwake ndivyo ambavyo anakwenda kutenda na kwako. Amen. Kitabu cha Luka sura ya 4 tutasoma kuanzia mstari, kitabu cha Luka sura ya 4 tutasoma kuanzia mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 21. Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 21. Karibu.
Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 21 unasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato ikaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifungua chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakastaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mistari hii, tabibu, ujiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia ya kwamba yametendeka Kapernaumu, yatendeke hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Haleluya. Maandiko yanasema Yesu, wakati nimesimama siku ya Jumanne nilikwambia kitu kimoja, tulisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Anasema ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa Yesu aliposimama akaingia katika sinagogi. Alipoingia katika sinagogi, Biblia inasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta, amenipaka mafuta. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Akatangaza kazi ambayo ametumwa na Mungu kutoka juu mbinguni, ya kwamba amekuja si kusamehe dhambi tu, lakini pia amekuja ili apate kuwafungua wale ambao wamefungwa. Amekuja ili wale walio vipofu wapate kuona. Amekuja ili wale walio viziwi wapate kusikia. Amekuja ili walio viwete wapate kutembea. Amekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Amekuja kutangaza furaha.
Amen.
Ile Luka sura ya kwanza, wale mamajusi wakasikia sauti ikiwaambia ya kwamba tazama, rekoseke mataya, ya kwamba furaha kuu itakuwa kwa dunia yote, itakuwa kwa watu wote.
Amen.
Wakati Yesu amezaliwa, Mungu alipotazama akaiona furaha duniani, akaona amani imeingia, akaona kuna afya imeingia, akaona viwete wanatembea, akaona viziwi wanasikia, akaona mabubu wananena. Risaka makataya ya anasema Bwana amenipaka mafuta. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Wacha niwaambie kitu. Mungu alipokuumba duniani amekuumba akiwa na mpango mwema. Tukaangalia kwenye kitabu cha Nahumu, anasema unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Aha, wacha nikwambie kitu. Kuna namna ambayo mwanadamu amekosea, kuna namna amekosea. Badala ya kwenda kwa Yesu ili apate msaada, yeye anakwenda kwa waganga, yeye anakwenda kulia kwa ndugu. Amejikataa, amejikinai, amevunjika moyo. Mwingine anatamani kufa akijua ya kwamba yamkini akifa ataweza kupumzika, lakini wacha nikwambie, hakuna namna yeyote ile kwamba ukifa utapumzika. Ukifa tena umejikatili, unaenda motoni moja kwa moja.
Hey.
Lakini yuko Yesu peke yake. Yuko Yesu aliyetumwa kutoka mbinguni. Wakati anatumwa, Mungu alikuwa anajua kwamba duniani Hiyo sayansi, lakini kwa nini akawatuma? Anajua ya kwamba kuna wakati ambapo akili za mwanadamu, maarifa yake, ufahamu wake, sayansi yake inafika mwisho. Ndio maana akamtuma Yesu ili yale yasiyowezekana kwa wanadamu anayaingilia kati. Haleluya, haleluya!
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, Yesu yupo anayaingilia kati, na anapoingilia kati, Biblia inaniambia hakuna neno lisilowezekana kwake.
Yes. Yes. Yes.
Yeye ni mwanaume ambaye anapoingilia kati, haijalishi madaktari wamekwambia ya kwamba hilo jambo hauwezi, nenda kasubiria tu kaburi. Hapana. Yesu anapotokea, maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba alikuwapo Lazaro ambaye alikufa na akazikwa, akawa kaburini siku 4, lakini mwanaume Yesu alipotokea hakujali ya kwamba amekaa kaburini siku 4, hakujali ya kwamba ameoza, hakujali hayo.
Yes.
Yeye alichokitazama ni kwamba ametumwa kutokea juu, yale yasiyowezekana kwa wanadamu, yaliyoshindikana, rekasakamataya rikomakatayabo, yasiyowezekana yeye anayaweza.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Ndio maana akawaambia, yuko wapi? Mmemuweka wapi? Wakamwambia, mwalimu, ananuka sasa, ni siku 4 yuko kaburini. Lakini akawaambia, sikuwaambia ya kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Bwana?
Amen.
Akawauliza tena, mmemweka wapi? Wakamwambia, mwalimu, twende. Wakaondoka, wakafika mpaka kaburini. Akawaambia, liondoeni jiwe. Wakamwambia, ananuka sasa, ni siku 4 sasa tokea yuko kaburini. Kama ambavyo kuna jambo linakutesa kwenye maisha na umeona ya kwamba hakuna msaada tena, kwa sababu daktari amekwambia haiwezekani, ndugu amekwambia haiwezekani, umezunguka kwa waganga nao wamekwambia haiwezekani. Yesu anawaambia liondoeni jiwe, wanamwambia ananuka. Wakataka kuweka kizuizi kwa Yesu, lakini akawaambia, sikuwaambia ya kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Ndivyo ambavyo ninakwambia jioni ya leo ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Rekasakamataya rimakosekiana, ukiamini jioni ya leo, haijalishi ni jambo gani, ni ugonjwa gani, ni shida gani, utauona utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Akamwambia, liondoeni jiwe.
Yes.
Wakasogea wakaliondoa, huku wakiwa na hofu na mashaka, mioyo yao haiamini kama Yesu anaweza kufanya kitu cha ajabu mahali pale. Walipoliondoa jiwe, Yesu akaita akamwambia, Lazaro, toka huku nje. Ghafla Lazaro akainuka akatoka nje, amefungwa sana kama walivyokuwa wamemfunga sana. Akamwambia, mfungueni hizo sanda, mwacheni aende zake. Rasomakataya risaparakataya maseketera mandorobosika.
Yes. Amen.
Jesus, kuna jambo Mungu anakwenda kutenda. Kuna jambo Mungu anakwenda kutenda. Masaa machache yaliyopita, wakati nikiwa nimekaa na tafakari, Mungu akaniletea mama. Alipomleta yule mama, akaonekana amemeza watu, halafu akawa anawatapika wale watu. Mungu akaniambia kuna watu wamemezwa, wanatakiwa watapikwe, maisha yao, hatima zao zimemezwa,
Yes. Mm.
wanatakiwa waachiliwe, ndoa zao zimemezwa, wanatakiwa waachiliwe, watapikwe. Haikuishia hapo, nikaona kuna gari moja, lile gari limebeba watu, alafu lile gari linapokwenda, wao wameambiwa kwamba wanavushwa ng'ambo ya pili, lakini hapa katikati kuna bahari. Kumbe lile gari lengo lake linaenda kuwamwaga kule kwenye ile bahari, sio kuwavusha. Najua kuna mtu Umeingia, kuna mkataba umeuingia, rasoi kataya, na huo mkataba ulipoingia ukaambiwa mbele kuna jema, na ukajiona kana kwamba utavushwa, ukafika pale mbele, umetoa kafara za watu, umetoa kafara za wanyama, ukijua ya kwamba huo mkataba utakuvusha, utafika mahali pa utajiri. Lakini wacha nikwambie, kila unachotarajia hautafika, hautafika pale unapotarajia. Mauti inakusubiri, muda si mrefu unakwenda kumezwa. Mungu anataka urudi kwake, anaweza kukupa utajiri yeye, si mpaka uingie kwenye mikataba ya kichawi, kwenye mikataba ya kiganga, kwamba ndivyo ambavyo unaweza ukafanikiwa. Hapana. Mungu akanionyesha tena, kuna mwanamke ni mjamzito, lakini mimba yake ina shida. Mungu akaniambia huyo anahitaji maombi. Najua ninapozungumza sasa unanisikia.
Yes.
Wewe ni mjamzito na mimba yako inakupa shida. Anayeweza kukusaidia ni Yesu peke yake.
Yes.
Daktari hana majibu kwa ajili yako, mganga hana majibu kwa ajili yako, lakini Yesu peke yake analo jibu.
Amen.
Risai kataya, umebeba mimba, kila ukibeba mimba inatoka, kila unapobeba mimba inatoka, kila unapobeba mimba inatoka, unabeba mimba imetoka. Ni mimba nyingi umebeba na zimekuwa zikitoka. Umeenda kwa madaktari, lakini wanakwambia mbona uko vizuri, lakini hauelewi tatizo ni nini. Jioni ya leo, kama ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Hizo mimba zitatoka tena.
Amen. Amen.
Ashakabakatarabasa. Yuko Yesu anayeweza kutenda.
Amen.
Yuko Yesu anayeweza kutenda. Mungu alimtuma kutoka mbinguni, ameshuka duniani kwa sababu ya mwanadamu.
Amen.
Ameshuka ili kumsaidia mwanadamu, kwa sababu amejua ya kwamba mwanadamu hawezi kutatua shida ya dhambi, lakini pia hawezi kutatua shida na changamoto ambazo anakutana nazo kwenye maisha, kwa sababu tunajua ya kwamba yuko adui shetani. Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuua. Hiyo ndio kazi ya shetani, lakini anaweza kukusaidia ukatoka kwenye huo uharibifu ni Yesu peke yake, aliyekufa msalabani, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amen. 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 Yes.
Ana uwezo wa kumsaidia mwanadamu, ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo, ana uwezo.
Amen. Amen.
Kwa nini umtegemee mwanadamu? Kwa nini uweke tumaini lako kwa wanadamu? Uweke tumaini lako kwa wachawi na waganga kwamba wanaweza wakakusaidia, lakini hao, wacha nikwambie, ni mawakala wa kuzimu. Pale unapojua upo kwenye safari na wao iliyo salama, lakini kuna mahali wanakwenda kukutumbukiza, kuna shimo limeandaliwa, wanakupeleka. Muda si mrefu utajikuta umeingia kwenye hilo shimo, na maisha yako yatakuwa yameishia hapo. Thamani yako ambayo Mungu amekuleta duniani kwa ajili ya hiyo itakuwa imekwisha. Utadaiwa na Mungu kwamba nilikupeleka duniani, ulifanya kitu gani? Aha, uliishi maisha namna gani? Ulinitegemea mimi Mungu ambaye nimekuumba kwa mfano na kwa sura yangu, nikakupeleka duniani? Au ulitegemea wanadamu walioumbwa tu ambao nao muda wowote wanakufa?
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Yes. Amen. Amen.
Kristo peke yake, yeye ndiye tumaini la uzima. Yesu Kristo peke yake, yeye aliyekufa akafufuka na leo yuko hai, yuko hai kukusaidia, yuko hai kukuokoa, yuko hai kukuponya, yuko hai kukuinua, yuko kutenda miujiza kwa ajili ya maisha yako.
Amen. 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 Amina. Amen.
Ni Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye anaweza. Hakuna mwanadamu anayeweza kukusaidia.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wanadamu tumejidanganya tukijua ya kwamba mafanikio wakati wowote ni lazima niende kwa mganga, lazima niwekeze vitu alafu ndipo nifanikiwe. Lakini wacha nikwambie, uliza kama kuna chochote ambacho ulishawahi kufanikiwa. Umekwenda kwa mganga, umewekeza mali zako, lakini unalala chini. Hauruhusiwi kulalia kitanda, hauruhusiwi hata kuwa na godoro. Unawekewa masharti ambayo ni mtego wa adui. Shetani hana mawazo mema kwako. Shetani hana mawazo mema kwako. Ndio maana atakupatia mali, atakupa utajiri, lakini anakupa masharti ambayo anajua ya kwamba hizo mali mpaka unaingia kaburini haujafaidi chochote.
Yes.
Ni mjanja. Kimbia uje kwa Yesu. Haleluya. Yeye hana masharti magumu kwamba anaweza akakutajirisha alafu usifaidi huo utajiri aliyokupa.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo na kualika, kama utaamini, kama utamwamini huyu Yesu, utauona utukufu wake. Kuna jambo jipya anakwenda kutenda. Kuna kitu kipya kinaenda kuzaliwa. Kama ulikuwa tasa, unakwenda kubeba mimba na utabeba mtoto. Mwakani majira kama haya utakuwa ukinyonyesha, kwa sababu yeye ni Yesu anayetenda miujiza, anafungua matumbo ya waliotasa.
Yes. Yeah. Yes.
Rasoka makata.
Amen.
Simama mahali ulipo.
Amina.
Rimasheketaramando robos.
Asaf, Asaf.
Makoseketaramando risaya makata. Rimasheketaramando robos.
Asaf, Asaf.
Rianta makaseketaramando robosa. Resiki makotoromo shantaramasaya.
Yes.
Tunakwenda kumwomba Mungu. Tunapokwenda kumwomba Mungu, nataka umwamini Mungu mahali popote pale ulipo. Inawezekana umeogopa kuja mahali hapa viwanjani, na haya yote ambayo nimeyazungumza ni mambo ambayo yako kwako wewe ambaye uko huko nyumbani, lakini sauti hii umeisikia. Nataka umwamini Mungu jioni ya leo. Kuna jambo la pekee anakwenda kutenda. Kuna muujiza unakwenda kutokea kwako, nawe utajua ya kwamba ni masaa ya kujiliwa, kama ambavyo matangazo ya mkutano wetu yanasema ni saa ya kujiliwa na Bwana, nawe utajua ya kwamba Bwana amekujilia. Bwana ameijilia Kikuyu, amekumbuka mateso yako, amekumbuka ghadhabu, amekumbuka shida na vilio ambavyo umelia kwake.
Yes. Nafanya. Twende.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi
Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba yetu na Mwokozi wetu, tunaliinua jina lako Bwana kwa ajili ya jioni ya leo ambapo watoto wako wamekwenda kulisikia neno lako liletayo uzima. Baba, kama ulivyosema, Roho ya Bwana juu yako. Bwana amekupaka mafuta kwa ajili ya kuhubiri habari njema, kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia watu mwaka wa Bwana uliokubalika kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba Bwana, watu wamesikia neno lako lililoleta ukombozi, na kila mmoja Bwana yuko tayari, anatamani aone anapokwenda kuinuliwa yale magonjwa yaliyokuwa yamemlaza, yamemgandamiza, wengine kuharibu mimba. Kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kuamuru zile roho za adui, roho za mateka, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu. Mama unakitenda yakatembee katikati ya kiwanja, tukaone Bwana unawarejesha waliofungwa, wanarejeshwa, waliotekwa kwenye mapango, nafsi zimekamatwa, nafsi zimetekwa, zikarejeshwe na wewe Bwana. Riakariaboseke riagarabasaya yeraboseke, moto wa Yesu ukawafungue waliolemewa na mizigo, wamekamatwa, wametekwa, nafsi zao wameshindwa kuendelea, wanaharibu mimba. Kwa jina la Yesu tunawakomboa. Yehova Shammah, tembea Bwana, warejeshe, waweke huru kwa jina la Yesu. Tunakemea roho ya maonevu, roho ya maagano, roho ya mikataba. Yehova tembea, tembea.
Tunakemea, tunazuia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunawafungua
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, jemedari wetu wa vita, unaweza, unatenda, mwenye uweza na mshindi.
Kwa jina la Yesu
Jina lako ni hai, jina lako lina nguvu, jina lako linatenda, jina lako lina miujiza, jina lako linabadilisha maisha ya mwanadamu, akawe na ushuhuda, akawe na maisha mapya, akawe na ushuhuda mpya kwa jina la Yesu Kristo.
wote waliochukuliwa kiuchawi tunawarejesha, tunawafungua huko walikowekwa, tunawatoa huko kwenye ndani za nyumba, tunawatoa huko, tunawarejesha katika jina la Yesu Kristo.
Tumetangaza hivyo tukiwa kwenye madhabahu, maisha mapya kwa jina la Yesu.
Rikasakataria, tunatangaza kufunguliwa kwao, tunatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwa ajili yao.
Waliyefungwa wakawe huru. Tunatangaza mwaka wa Bwana uliyekubalika kwa jina la Yesu.
Rikoseketerabo iboseke makatarabakoria leseketarabandorobosi ribakasheketarama maseketaramakoria imantorobosaya.
Yesu wa urejesho, Yesu wa urejesho, rejesha maisha, rejesha maisha.
Katika jina la Yesu Kristo, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Kama upo mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako juu.
Ee Bwana Yesu, nakushukuru na upendo wangu kwangu
Ninakushukuru kwa upendo wako kwangu. Asante kwa kuwa ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
kwa kuwa kwa dhambi zangu kwa leo
Nami siku ya leo ninakukaribisha Yesu ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu.
karibisha Yesu ndani ya maisha yangu.
Karibu Bwana Yesu
Karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu,
katika maisha yangu. Karibu Bwana Yesu
karibu Bwana Yesu
ndani ya moyo wangu.
moyo wangu, wewe Bwana Mwokozi na maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu siku hii ya leo
Kwa siku hii ya leo
ninamkataa shetani
namkataa shetani
na kazi zake zote.
na kazi zake zote
Ninakupokea Yesu mwana wa Mungu uliye hai.
na kupokea Yesu mwana wa Mungu uliye hai.
Asante Mungu kwa Yesu Kristo, maana tangu
Asante Mungu kwa Yesu Kristo. Kwa
leo nimeokoka, nimekuwa mali ya Yesu.
nimeokoka hali ya Yesu
Katika jina la Yesu, amen.
kwa jina, amen.
Basi tutaenda kuomba pamoja na ndugu yetu hapa. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa kuwa neno lako linasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu.
Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi, jemedari wetu wa vita, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya binti huyu Bwana ambaye amesikia neno lako, naye e Bwana amekubali kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Na mtoto wako Bwana siku hii ya leo amekuja katika ufalme wako, nasi tunakuja kwako Bwana, tunamuinua kwako Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Sasa Yesu ukafanyike mwana Bwana Yesu ukafanyike Bwana katika maisha yake, kila ufalme wa adui uliyekuwa unamfuatilia kuanzia siku ya leo tunaenda kuuseta kwa jina la Yesu Kristo.
Tunamleta kwako Bwana, tunamwamisha kwa jina la Yesu kutoka kwenye ufalme wa giza, tunamleta kwenye ufalme wa nuru katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume na kila nguvu ya dhambi na kila laana na kila gharama na kila mikosi kwa jina la Yesu, mamlaka ya maisha yake kwa jina la Yesu.
Kila maroho yaliyokuwa yanafuatilia tunaenda kuyavunja kwa jina la Yesu Kristo. Hayana nafasi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila kinachotatizwa ni na hakuna silaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Damu ya Yesu Kristo inayonena mema ikamweke huru, awe huru kabisa, mbali na utumwa. Iliporabasa Yesu kamhudumie, fanye kiumbe kipya, ya kale yamepita kwa mamlaka ya jina la Yesu.
tunaamuru kwa jina la Yesu, yavunjike, yavunjike kwa Yesu.
Kila aina ya magonjwa, kila aina ya roho tunaziapika. Yesu mbadilishe, badilisha tabia yake, badilisha maisha yake, badilisha ujana wake, badilisha utafiti wake, akawe mtoto mzuri, akutumikie Bwana sawasawa na mapenzi yako yaliyokubalika Bwana.
Nguvu ya dhambi tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Asante kwa ajili ya kuwa siku ya leo Bwana ulimtafuta yeye, naye yuko tayari, amekukiri kwa kinywa, naye amekubali. Bwana ubadilishe, badilisha fahamu zake, badilisha maisha yake, ukamlinde na kumtunza Yesu Kristo akawe salama mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Tumeliinua jina lako e Bwana.
Amen. Shangilia Mungu kwa ajili yake. Amina. Asante sana watumishi wa Mungu.
Tunapoahirisha ibada hii ya jioni ya leo, Mungu ninaachilia ulinzi wako wa damu ya Yesu Kristo ukawe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, nikisimama kinyume na kila mikosi na balaa na kila hila za adui shetani, hazina mamlaka juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka baraka na mafanikio juu ya kila mmoja ambaye amekaa katika uwepo wako. Bwana, usimpungukie katika chakula, katika fedha za mahitaji yake, katika kila kitu ambacho Bwana anakihitaji kwako. Usimpungukie Mungu wangu, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Twende na amani ya Bwana. Amina.